Stephane Aziz Ki ni tunasema ni quick thinker. Anapenda kurelease mpira kwa haraka sana.
Ambapo katika michezo mitatu iliyopita amefanya hivyo.
Chama of course anafanya na ni game ya Azizi muda wote.
Mfano jana amefanya hivyo.
Yani Azizi ni risk taker. Ni mtu ambaye anapenda kurelease mipira. Yani nitarelease kwa Pacome haraka, nitarelease kwa Mzize watakimbia. Chama ni slow but sure. Chama haachii pasi ambayo hana uhakika kama inafika. Ata hold mpira, atajaribu kuupakapaka, na ndio maana watu wanampenda zaidi kwa sababu ana uwezo wa kufenti, ana uwezo wa kuficha mali kwa muda mrefu. Lakini Yanga wanahitaji kushambulia kwa haraka. And then tunaangalia kitu kingine, pale ambapo Yanga wanapoteza mpira wanatakiwa kuwa aggressive zaidi kufanya pressing, kitu ambacho sio game ya Chama. Kwa hiyo sio kwa bahati mbaya, Jemedari amezungumza hapa wakati mwisho mwishoni pale Simba alikuja yule kocha nani yule ambaye hakudumu muda mrefu yule
Yule alikuja na yule mzungu.
kocha
Aliyetoka Algeria.
alifanya nani pre-season nani Misri, alivyorudi hapa akafundisha sijui mechi mbili akaondoka.
Benchika.
Si ndio huyo namsemea mimi?
Akaondoka.
Si ndio alikuja na yule mzungu?
Anaitwa nani?
Akaenda, yes, alikuja akaenda Misri.
Alafu ndo akaja Robertinho, si ndio? Alianza kumdrop, nakumbuka mechi na Mbeya City.
Mechi ya kwanza tu ile.
Mbeya City. Simba walikuwa wakipoteza mpira, Chama ana jog, Boko ana jog uwanjani, kocha analalamika. I think alikuwa ni Robertinho, sio yule kocha. Alikuwa ni Robertinho game yake ya kwanza. Akamtoa Chama, mashabiki wakawa wanalalamika. Lakini ukitazama mpira wa kileo kwa timu hususa hizi timu kubwa, pale ambapo tunapoteza mpira, beki wa kwanza ni mshambuliaji. Namba 9 na namba 10, kama tuna press kwenye 442 au tunakaba kwenye 442, nyie ndo mnatengeneza line ya kwanza. Nyie ndo mnatakiwa kuweka pressure. Tunahitaji mpress kweli kweli. Kitu ambacho Chama sio game yake, hajawahi kuwa dynamic press. Kwa hiyo walimu wanakuja wanamwangalia, okay, technically uko vizuri, unaweza kupiga pasi, unaweza kucreate nafasi, lakini bila mpira unaniofa nini?
Unajua mimi nikwambia kitu kimoja Lichikiza.
Yes.
Ukiniwekea wachezaji hao wawili mimi tangu wamefika hapa Tanzania, Chama kwangu mimi ni bonge bonge la mchezaji, bonge la kiungo. Chama na Aziz Ki, na aliyofanya Chama Aziz Ki hajafanya kwenye nchi hii. Chama, sawa?
Ndio.
Na kwangu mimi is the most technical player kati ya hao wawili. Lakini ubora wako una kitu, una level unafikia. Sawa?
Yes.
Kuna kitu kinasaidia kukufanya wewe uwe bora. Ukiacha hiyo thinking tu na miguu yako ya kupasia, kuna jitihada fulani hivyo ukiweka ndio inakuweka uwe bora. Aidha sasa labda mazoezi yamepunguza, na of course watu wasichojua umri unavyokwenda starehe zinapaswa kupungua, mazoezi yanapaswa kuongezeka. Sawa? Ukipunguza starehe ukiongeza mazoezi then una maintain. Sawa? Ukifanya vice versa una drop. Watu utabaki sasa watu wakutetee. Watu warekebishe makosa yako. Unajua pale alitaka kufanya hivi pale. Si afanye sasa, alitakaje? Unajua pale ile pasi itaka iingie pale. Vipi hivyo? Sawa? Kwa sababu kuna kitu kimepungua. Kuna kitu kimepungua kwa Chama. Let's agree kwamba kuna effort imepungua. Ile sasa ikicombine na uwezo wake wa kufikiri na kupiga pasi, ndio ulikuwa unamuona Chama anaitwa Mwamba Lusaka. Guys, we have seen Chama hapa wakati anafanya mambo yake. Chama tulimuona wakati anasambaratisha sijui ile timu ya kwao Zambia, anasambaratisha matimu kibao hapa.
Mkana.
Yes, Vita.
AS Vita alikuwa na effort anaweka. Tena unaona kabisa Chama ana dribble, anabeba watu. Sio? Leo haitokei. Kama haitokei, maana yake hatupati kile ambacho watu walikuwa wanakiona kwa Chama na kwa aliyoyafanya Chama kwenye nchi hii ukilinganisha na Azizi. Mimi nakwambia, kwanza tu kiniwekea tu hivi kwa namna ya mpira unavyochezwa, mimi nitakwambia huyu Chama anajua ball kuliko ni huyu mwingine. Sio? Lakini kama sasa ufanyi, sina namna nyingine ya kusema. Na mimi wala sijawahi kusema kwamba yani ndio maana hata nakwepa kumtaja Azizi Azizi, kwa sababu wakati mwingine naona na yeye na huyu ni maamuzi ya mwalimu.
Okay, jemedari, jana nimemuona Duke Abuya kwenye eneo
Okay.
Yes.
la kiungo. Alifanya vizuri sana siku ya jana. Wakati huo Mudathir Yahya yuko benchi. Kwa performance ya jana ya Duke Abuya inaweza ikawa natoa tafsiri gani kwa mchezaji kama Mudathir Yahya ambaye pengine ndo sehemu ambapo wanagombea sana kucheza hao wawili?
Msimu wote huu muda amekuwa ndo chaguo namba moja, sio?
Sahihi.
Nafikiri kuna wakati pia mwalimu anatafuta sehemu ya wewe kupumzika.
Lakini pia jemedari hapo hapo mwalimu ni mpya. Pengine mwalimu akikuta hii ni mechi ya
Ana mechi ya ngapi?
Ya tatu nadhani.
tatu.
Zote mbili kacheza muda, si ndio? Eh?
Ndio.
Na unajua kwa sababu unajua kuna ripoti pia ulizungumza mwanzo, eh? Kwa anaangalia huko nyuma list ilikuwaje, huyu ametumika muda gani? Na kuna kiungo mwingine yuko hapa ndani hajatumika. Kama hajapumzishia mechi ya Mashujaa ambao mnaweza kumkenda mkashinda mechi tano, atakupumzishia wapi sasa? Kwa sababu pia wachezaji sio mashine, mashine zenyewe pia zinatakiwa kufanyiwa service.
Service, yeah.
Kwa hiyo mchezaji anapewa nafasi, anapumzika, anacheza mwingine. Kitu kizuri ni kwamba hata huyu ukiendelea kumweka benchi atapotea kabisa. Hakuna mchezaji ana improve kwa kufanya mazoezi. Wachezaji wana improve kwa kucheza mechi. Kwa anapopewa nafasi kama vile amefunga goli, amecheza dakika 90, improvement inakuwepo. Kesho kesho kutwa unaweza kwenda kwenye game kubwa akaumia mtu mazoezini, utamuinua mtu ambaye hana mechi game time kabisa. Anaweza asikupe kile unachokitaka. Kwa hiyo saa zingine ni it's about rotation tu. So.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.